Yes. Naitwa Chris Flavor. Ni msanii wa kizazi kipya music. Niko leo hapo kwa sababu gani nimeamua kumkubali Diamond Platnumz. Diamond ni msanii ambaye anajituma sana kikazi zidi ya uwezo wake. Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Asilimia nyingi nyingi wanamdharau sana Diamond. Lakini huna sababu ya kumdharau Diamond, ni msanii ambaye aliyonyanyua Tanzania. Ina maana wewe bila Diamond usingeweza kujulikana na nchi yako isingeweza kujulikana. Diamond ni msanii ambaye anajitahidi sana katika ngoma zake, na sio kwamba anajitahidi, anaweza. Wengine nao watasubiri. Diamond anaweza sana. Pia ningependa kuongea kitu kimoja kuhusu WCB. Unajua WCB ni kundi ambalo linanyanyua vipaji. Alimkatai mtu. Kama una kipaji nini, unaingia tu WCB. Umeona? Kwa nini utasema kwamba nisiingie mimi WCB? Nipo WCB ndio maana na wazungumze kitu kama hiko. Na track yangu ya kwanza kabisa ya kwanza ambayo nakuja kudondosha naye Diamond mwenyewe Platnumz. Kwa nakuja kudondosha dongo moja la Diamond Platnumz na Diamond. So tukisema kumkubali Diamond na nimeenda pale WCB. Nimeenda kuomba maombi ya kujiunga na WCB. Bahati nzuri Mungu Asmani nimeingia na nafanya track yangu na Diamond. So nahisi hakuna kitu ambacho kinachoweza kuharibika. Pia vile vile ningependa kutoa ushauri kwa vijana. Wewe kijana ambao una kipaji cha muziki, cha mpira, hata kula pia tambua ni kipaji na pia chochote kile ambacho unachokiweza pia nacho ni kipaji. So jaribu kufanya kipaji chako kiwe juu. Kitaweza kuempower hata vijana wengine ambao waliokuwa mitaani. Umeona? So kwa mimi kufanya ngoma ya Diamond ina empower hata vijana ambao yani wale wenye vipaji vyao. So napenda sana. Anyway, nisiongee maneno mengi sana. Nataka tushuhudie kitu ambacho kinachoita kipaji. Kipaji na sanaa ni ubunifu siku zote. Tangu mimi nawe nilipoanza mapenzi, nikafikiri utanipenda ma, kwa mwingine ukasema huwezi hata kwenda brave girl, ila wangu moyo unauma sababu yako baby, ila wangu moyo unanichoma kwa ajili yako wewe. Ulishasema kwamba unanipenda, sasa mbona umenitenda? Moyo wangu wa subira nilopewa na Mungu Baba, Mungu Baba. Ona moyo jinsi unavyotapikira, kweli usawa ndiye unakaba, unakaba. Kweli ukuzamini hisia zangu, ukaamua kuniacha peke yangu, ukaenda kwa wenzangu wenye pesa, inateseka